Alienda ng'ambo. Rigathi Gachagua akasema ati Ruto amepatia Alishabab ID, ati Ruto amefungua mpaka kwa Alishabab. Alikuwa anawaita Wasomali. Rigathi Gachagua leo hii mimi nashangaa huyu mbunge Alice Wahome na viongozi wengine wana force Duale ati yeye ajipeleke aende aombe jamii ya mlima msamaha. Mimi nasema Duale, usithubutu, usithubutu. Na mimi naunga Duale mkono, maana Duale amesema kabla yeye aende, Rigathi Gachagua kwa kwanza aende atangulie, maana Rigathi Gachagua yeye kwanza ameongea kwa jamii ya Wasomali vibaya sana. Wasomali ni watu wangwana. Hauwezi kuwa wewe unasema unataka kuwa kiongozi na wewe ndo unaeneza maneno ya chuki. Wewe ndo unaenda kutukana Wasomali. Wasomali ni Wakenya, wameajiri Wakenya. Mimi siwezi kubaliana na jamii ya mlima. Kama Duale alisema ni mafisi, ni mafisi. Na ni mafisi kwa sababu gani? Miaka 15 ya uongozi wa Kenyatta, Jomo Kenyatta, miaka 10 ya uongozi wa Kibaki, miaka 10 ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Hiyo ni miaka 35 yenye wameongoza. Walikuwa wamezuilia hao Wasomali wasiweze kupata ID. Wakati Ruto ameingia mamlakani, Ruto ameondoa vetting. Saa hii wanaweza pata ID. Hiyo imekuwa jambo la uchungu kwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi nataka niseme, Rigathi Gachagua, tunakujua wewe ni mkabila, tunakujua wewe ni mbaguzi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wasomali ni wa Kenya na Wasomali ni wa Kenya na Wasomali wapatiwe heshima yao. Hapa Eastleigh wameajiri Wakenya wengi sana. Hebu enda hizi mabiashara ziko hapa Eastleigh, utapata kwanza hata madada zetu kutoka hapa Soweto karibu 1,000 wameajiriwa. Wengine wako hapa Dono wanafanya kazi ya nyumba hapa Nasra. Hao ni Wasomali wameajiri, wame create employment katika taifa letu la Kenya. Alafu mtu kama Rigathi Gachagua, mkabila huyu mwenye ako na wivu, mwenye ako na maneno chafu kwa mdomo wake, anakuja kuongea vibaya kwa Wasomali. Mimi wacha nikwambie, kuguza Msomali umeniguza, umeniguza, maana mimi ni product ya Wasomali.
Kabisa.
Mimi ni product ya Wasomali. Mimi nimesomea pesa ya Wasomali. Watoto dada zangu wamesomea pesa ya Wasomali.
Kabisa.
Tumevaa nguo kwa Wasomali, tunakula kwa Wasomali. Hata saa hii chakula yenye mamangu anaweka kwa meza inatoka kwa Wasomali. Unakuja kutukana hapa Wasomali. Mimi nakwambia kuguza Wasomali umenigusa, na hiyo ni uchungu sana. Na mimi sitaweza nione ati mtu anakuja kuongea vibaya kwa Wasomali. Hawa Wasomali wamesaidia sana, wamesaidia sana. Watu wako makazi kwa sababu yao. Enda hapa Eastleigh, enda kila mahali. Hizi manyumba wanajenga, makiateka wameweka sisi wa Kenya kwa biashara zao, wameweka mamaneja wa Kenya, masio wako pale hivyo. Huyu mtu yeye ameajiri nani? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi siogopi kuambia Rigathi Gachagua, na akitaka kujua mimi siogopi kumwambia ukweli. Hata niko tayari namba yangu kupeana ni 0119 79 79 92, 0119 79 79 92. Mimi sikuogopi Rigathi Gachagua. Lazima Msomali aheshimiwe, ni Mkenya. Hatutakubali ati sisi tunataka kuona ati unakuja kila mara ni kuongea vibaya, kila mara ni kuongea vibaya. Duale, usijaribu ukajipeleka. Rigathi Gachagua wa kwanza aende huko, na huyu Alice Wahome. Wakati kuna dada hapa, ilikuwa ni hapa hii nini Ol Kalou, dada aliongea aje? Huyo dada aliongea vibaya, akasema ati mtu yeyote ambaye si wa hapa auawe, washikane watu 10. Mbona huyo mjampeleka? Mbona huyo mjampeleka? Mnaona tu Duale. Mimi nakwambia Duale, kaa ngumu kama ngumo. Kaa ngumu kama ngumo zenye ngumu zinapigwa Soweto. Kaa ngumu. Hatuwezi kubali ati wengine, kwani watu wa mlima hao ndo Mungu na wengine ni shetani. Mimi nasema bwana, tutasimama na ukweli na ukweli usemwe. Natoka hapo, navuka Western. Mimi nataka niseme hivi, Western imepasuka na imepasuka. Wabukusu waende na Sifuna, Waende na Sifuna, Kakamega, Vihiga na Busia. Sisi tuko na Atwoli na Oparanya, tuko na Atwoli na Oparanya. Kwa hivyo sisi tunasema hatuwezi kuongozwa na TikToker, hatuwezi kuongozwa na populist, hatuwezi kuongozwa, tuwezi kuongozwa na mwanaharakati, hatuwezi. Hata kwake peke yake hawezi jenga nyumba, inakaa mgongo ya ngamia. Mnakuja kutuambia tuongozwe na mtu kama huyo? Mtu akisimama siasa yake, unaniona ukiwa huko, unaniona ukiwa huko, hiyo italetea Mluhya chakula kwa meza? Hiyo ni uongozi gani? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi tunaongozwa na Mudavadi, tunaongozwa na kina Mudavadi, na sisi tunasema Atwoli Francis apatiwe heshima, Oparanya, hao ndio viongozi wetu. Mulitaka, mulianzisha, hamtaweza kumaliza. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Western, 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 Oparanya, Atwoli, Mudavadi, Wetangula, huyo populist, huyo TikToker, huyo activist, huyo unaniona, huyo unaniona, shh, aende huko. Hiyo ndio siasa tunasema, na sisi tumesimama na tumesimama na tunasema Sifuna, hakuna siku Sifuna atabadilisha kidogo tu spika. Na mimi nataka niseme hivi, wacha niwaulize, wacha niwarudishe nani, Matiang'i akiwa Amerika, akiwa kazi mzuri sana, Uhuru Kenyatta akamdanganya, amekuja hapa amepoteza kazi. Aya, Matiang'i Uhuru Kenyatta amedanganya Kalonzo. Kalonzo saa hii hata hakuna mahali wanamuongelea. Uhuru Kenyatta amedanganya nani? Mukhisa Kituyi. Mukhisa Kituyi akatoka Amerika ati anakuja kukuwa msemaji wa Waluhya. Hiyo ikaenda hivyo. Bado Uhuru Kenyatta alidanganya mpaka Raila Amolo Odinga akamtumia miaka 10. Mimi nawaambia Uhuru Kenyatta ni cartel. Uhuru Kenyatta ni cartel. Yeye anatumia, saa hii anatumia Sifuna. Ametumia Natembeya aliisha. Saa hii ni Sifuna. Tunasema hivi, watu wa mlima, munaenda kukua slave miaka 10 ama miaka 20.
Tulipiga kura, tukupigia deputy. Mwenye alichagua deputy alikuwa Ruto mwenyewe. Mwenyewe akaingiza Gachagua kwa kiti. Tujui walifikisia wapi, ndio president mwenyewe akachukua jukumu lake akatoa Gachagua kwa kiti. Kidogo kidogo akachukua Kindiki akamweka. Ile jambo sisi Wakenya hatukufurahi nayo. Juu president akienda kuhojiwa, nilisikia vizuri sana. President mwenyewe alikana, alisema si yeye ametoa Gachagua wa Kenya. Sasa sisi Wakenya sijui ni nini tumebeba kwa hizi midomo zetu. Hatujui tumebeba vitu gani kwa hii midomo zetu. Hii midomo zetu ni mzuri tena ni mbaya. Sisi wenyewe ndo tunajenga nyumba yetu tena tunabomoa. Na Wakenya msipoangalia, mtatupa vitu mingi sana. Mnafanya hii, mnarudi mnakana. Mnataka hii tena baadaye mnarudi mnakana. Nyinyi wenyewe na wenyewe mlisema hamtaki Gachagua. Gachagua ndio hiyo ametoka. Ndio hiyo amemwekea Kindiki. Kindiki mwenyewe, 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 si ati Gachagua ndio amemwambia toka. Sasa hii mnaanza kuwekelea maneno, Gachagua amemwambia Kindiki toka. Aki Wakenya mko na tabia mbaya sana. Kindiki mwenyewe ameona macho na macho chenye rais mwenyewe anaagiza Wakenya na hafanyi. Hata Kindiki mwenyewe amechoka. Sako tu naye hapa na hapa. Kwa nini nyinyi hamwezi jua kwa nini naye ameamua hivyo kuongea hivyo? Sio ni Gachagua ndio ameenda kumwambia. Kwani huyu ni mtoto Gachagua ameenda kumwambia? Mnapenda kuharahara tu maneno yenye hata hamjui. Wakenya wanapenda kuharahara tu tuvitu, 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 tuvitu na vitina. Kwanza sana sana wazee. Wazee wako na midomo kama wanawake. Sijui hii midomo mnatoa wapi? Hao Wakichaguana, nyinyi mlikuwako, hamkukuwa. Nyinyi si mlipiga tu kura ya president mkawachana na hiyo kitu. Sasa mko oh, hey, Gachagua, oh, Gachagua, oh, sijui nini, ako na ubaguzi, ako na ubaguzi kwa nyumba yako. Gachagua ako na ubaguzi kwa nyumba yako. Wachani na Gachagua bwana, mnanisinya. Wachani na huyu mzaya kaya poe. Gachagua hajakosa. Gachagua hakuna kitu yenye amekula kitu ya mtu. Hizo mbuzi ilikuwa na kikosi. Ruto akikuwa ndani. Ruto akatoroka akaenda nje. Akawashia Gachagua msalaba. Sasa mmechukua kitu moja mmewekea mtu mmoja. Mnachukuangaje Gachagua? Yaani Gachagua amekuwa tisho yenu. Mnamrarua tu mna nini mnatupa huko. Bwana wacheni na Gachagua bwana. Wacheni kupanua hapa midomo Gachagua Gachagua Gachagua. Ni nini mbaya? Gachagua kuja wapangie. Gachagua akiwaambia kitu mzuri hamtaki kusikiza. Akisema hii kitu mzuri hamtaki kufuata. Sasa mnataka aanze kutukana ndio muite sasa yeye ndio mzuri. Huyu niliwaambia huyu ndio profesa. Sasa mnasema ati polisi. Polisi aende kufanya nini? Kwani Gachagua amekukosea ndio mnataka kumuitia polisi? Endeni mchukue hata muweke polisi. Fanyeni haraka hata mnachelewa. Mchukueni muweke jela. Yenye mnatamani Gachagua aende jela. Ndio mkuwa na furaha kabisa. Mlikuwa mnafanya hivi hivi baba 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 baba. Baba ndio huyo alikufa. Sasa hamna mtu mwenye mnaongelelea. Sasa ni Gachagua. Mnataka tena kuua Gachagua? Hapana bwana, hiyo tutaenda hivyo Kenya. Wacheni bwana. Mtu mmoja tu, mtu mmoja anakuja anasimama hapa. Ako tu na koti moja na kiatu tu moja. Oh Gachagua, oh Sifuna, oh Gachagua, oh Sifuna. Wajameni, mnataka sasa watu wawafanyie nini? Bwana, wacheni na watu wafanye kazi. Kama wewe kwako kumekushinda, unajua hata huyo Gachagua mwenye unaongelelea ako na pesa hata wewe kukushinda, ako na gari, wewe uko na gari, ako na nyumba, wewe uko na nyumba. Ongeeni tu hapa vitu yenye hata mjui. Naenda kwa mada ya nani? Akiwa live.
Ongezeka kamoja.
Sasa
Malizia.
naenda kwa huyu Duale. Duale, Duale, wacha kukonzanisha Wakikuyu. Duale, wacha kukokasinisha Wakikuyu. Wewe kabila yako ni wapi? Hata huna maendeleo huko. Na unakuja kwa Wakikuyu. Wakikuyu hawana kabila. Nyinyi ndio mnataka kuleta kabila hii Kenya. Na msichukue siasa muwekelee watu wengine. Kama wewe umeshinda kitu yenye unaweza fanya Duale, wacheni hiyo ujinga yenye mnafanya. Hii si maendeleo yenye mnaletewa Kenya. Angalia mahali unatoka, kuko sawa. Huko kumekauka, kumekauka hata hakuna maji. Unakuja hapo naanza kutusi Wakikuyu. Wakikuyu wamekukulia nini? Na mkicheza raundi, si mnaona sasa hivi mambo iko. Tutagawanya hii kura katikati. Ruto kuwe wenyu, Sifuna kuwe wetu. Na nikwisha.